That is the foundation. Kwa hivyo mimi pia niko na damu ya Church of God, mniangalie vizuri. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie, Cheruiyot amenena hapa, Alado amenena, najua wajumbe wengine walinena. Mimi nilisimama wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa akitafuta kura, tukaenda kule Bomas, tukapanga earthquake, nikaonyesha watu wetu barabara. When you did not expect it, watu walikuwa wameogopa, wamefikiri kwamba Ruto hajui pahali anaenda. Mimi na wenzetu wengine, naona hapa Charles Werangai, tulikuwa na yeye, tukasema the country has shifted, tusimame na William Samoei Ruto. Earthquake. William Ruto alishinda ama hakushinda? Mbona mnasema kwa sauti ndogo? Alishinda? Alishinda? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nilisema hivyo hapo awali. Nataka nimwambie kwamba 2027 William Ruto atashinda awamu yake ya pili. Kwa hivyo mimi nawaambia hapa, kila mara mnasema tupatie mwelekeo, give us direction, give us direction. I gave you direction before the election of 2022. Wengine mkafikiri I was giving you the wrong direction. I was right and a number were wrong. Today I'm reminding you here, mark my word, that in 2027, William Ruto is going to succeed through the ballot for his second term. I am telling you, our people, the people here, listen to the message I'm giving you. It is going to happen. Na hatukatai watu kuzungumza. Wanaweza zungumza, wamepewa nafasi, wanazungumza, wanatusi watu. But let me tell you, hakuna taifa lingine katika bara la Afrika ambalo lina demokrasia kama hii yetu. Wale wajanja si walijaribu wanasiasa wengine hapa, wakajaribu kwenda kwa nchi jirani, nini ilifanyika? Hawakutoka kwa airport, wakarudishwa. Lakini hapa mtu anazungumza, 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 anaenda nyumbani. There is a lot of democracy here. Tusifikiri ni mchezo. Let us not throw it out of the window. Let us respect and consolidate the democracy here, but let us also respect each other. Tuheshimiane. Kwani kuna nini? Sitakuwa kura ndio itakuja na utaamua. Tunataka tujenge mabarabara.